Kwa moja kabisa. 0673 benchi 26 anasema Anko Sami tuko pamoja, naitwa Yusufu Gaudens kutoka kule Mkundi. Amina, asante sana. Sasa leo ndio siku sasa ya kutoa maoni, tumeimaliza simulizi yetu. Maoni yako ndio yanatufanya pia tuone mkasa unaofuata tukupe mkasa gani. Baza George aya ni Musenya, naamini pia na yeye kwa sasa anakuwa anatupata anatufuatilia moja kwa moja kabisa kupitia Instagram account ya Anko Sami. Anasema Anko Sami raha tu ndani ya 97.1 bai mtu mfupi kutoka kule Kichangani. Asante sana. Yes, barikiwe sana pia msimulizi wetu Hilal Magege. Hilal Magege ambaye pia tumeweza kumsikia hapo. Hilal yuko wapi huyu hapa?
Hii ya kukutana na shingo za familia yako. Kilicho kawaida yake hakuonekana mahakamani wala wapi, bali alikuwa akiwasiliana nami katika namna alizotaka yeye.
Okay, ni miongoni mwa wasimulizi ambao pia wamekuwa wana mvuto wa aina yake. Anasema du, Anko Simulizi inaumiza lakini pia inafundisha kwa kiwango kikubwa sana. Janeti kutoka Tubuyu anasema lini unaanza simulizi nyingine? Kaka anaitwa Witness kutoka Kidodi. Asante sana. Sisi kila siku simulizi Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kama leo imeisha basi eza kesho tukafanya review ya simulizi hii, kwa sababu leo kuna watu wengine pia najua wengi ambao pia wameweza kuichelewa ama hawakuipata kabisa. Kwa kesho tutapokea simu nyingi sana siku ya kesho, lakini pia tutaweza tukazungumza pia na Musenya kwa njia ya simu. Nitajitahidi pia, nitafanya jitihada zangu za kuweza kumpata, nitaona, lakini pia nitakuwa na wadau mbalimbali wa simulizi ambazo hizi mtaani pia. Huenda pia nikaanzia kabla ya kuja studio, nikaanzia mtaani kwanza kuwasikiliza wadau wangu wa simulizi, na uniambie msikilizaji unakaa mtaa gani, ili kesho nianzie mtaani kwako hapo, mtaa kwa mtaa. Pia nitakuja nitapita mtaani huko kwa wote ambao pia wamekuwa wakifuatilia, wafuatiliaji, lakini pia Instagram nitakusanya, yani kesho nitakusanya, nataka nikusanye maoni kote. Nitakusanya mtaani, nitakusanya kwenye mitandao ya kijamii, nitakusanya pia redioni hapa, lakini pia na kwa baadhi ya watu wenyewe ambao pia mtu kama Musenya, mtu kama Hilali, miongoni mwa wasimulizi ambao pia tutaweza kuona jinsi tutapata maoni ya kile ambacho tumeweza kukisikia kwa siku hii ya leo katika kipindi kizuri kabisa cha simulizi. Simulizi ilikuwa nzuri, simulizi inaisha, mimi binafsi nimesikitika. Sikia nilichokisikia nimesikitika. Why, kwa nini inaisha? Kwani haiwezekani kuendelea na kisa hiki tulikipenda sana cha Alfani. Maisha sasa ya Alfani baada ya hapo ikawaje? Na tumeona Latifa kashaasilika. Je, waliendelea au kama hawakuendelea ilikuwaje? Kwa sababu Alfani pia alikuwa hajatoa talaka, huyu naye pia kama amefunga ndoa pia na mtu mwingine ambaye pia kafungwa. Je, sasa ilikuwaje? Bi Latifa pia alipewa tena talaka ya kuweza kupata pia fursa ya kuolewa tena sehemu nyingine. Na msikilizaji ulitamani kitu kama hicho? Haya, sawa sawa, tusingilie. Musenya ananiambia Uncle Sami, bwana unafukua sana. Watu waishalizika, Uncle Sami unaanza kufukua mambo. Haya bwana Musenya bwana. Okay, sawa. Pia tumekula viapo kutumikia kila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ni kukuletea simulizi. Hilo tumekula kiapo. Mimi pamoja na George Ian Musenya tumekula kiapo kwa msikilizaji kumletea kile ambacho anakihitaji, kumlisha kitu ambacho pia kitakuwa na elimu. Ndio maana tunapokea SMS. Ingekuwa burudani tungeweka simulizi tukakaa kimya tukakuacha umeelewa hujaelewa mwenyewe, lakini tunakuja kwako msikilizaji, umejifunza nini? Umesikiliza kipindi kilicho tuliishia wapi? Vitu kama hivyo tunakuwa tunapenda, tunafurahi na sisi pia tunapopokea maoni kutoka kwa wasikilizaji. Hata Musenya pia na yeye hizi ni simulizi za utunzi, na maana ukimsikia Geza Na maana hata kama hayupo Geza, hata kama kikisa kinafanana cha fulani, lakini hapana, sio kwamba hicho ndio tukizungumzia hicho. Geza labda awe Mosenya George mwenyewe tu awe Geza basi. Lakini pia huwa tunapenda sana na mtaani huko tayari tumeshasikia watu wanajiita Geza bwana, Geza, watu tayari washapeana majina ya Geza kutokana pia na uhusika wa Geza. Lakini pia kuna mtu mtaani kule unamuona huyu Geza mtupu, huyu Geza mtupu kabisa, ila mimi sijapata hata mtu mmoja kuniita Geza. Amependezwa sana Geza Ulole, anaitwa Rehema Malole kutokea Kionda. Asante sana Malole na Geza Ulole. Asa habari Mr. Simulizi, asante kwa simulizi nzuri. Nimesema nimependa pia inafundisha mambo mengi, maoni, kazi ni nzuri sana na Mungu awabariki. Amina, asante sana. Mosenya anatufuatilia hapa live. Mosenya anasema amina. Anasema kesho nyingine Uncle Sami. Okay, tutaona tutafanya nini. Anasema Geza anamuita komando wa maajabu ya kutisha ni baba lao Geza, anaitwa Mamu. Haya, umemwomba kwanza msamaha Geza. Bwana mimi Geza tusamee bwana. Sasa wakati unaanza usikate sasa huyu anaenda tu kuna nili ndio wale wale Geza bwana. Geza utusamee kwa niaba ya wasikilizaji. Anasema Geza namuita okay, anaitwa Komando, baba lao anaitwa Mam. Kwenye baba lao hapo sasa usije ukasema baba lao kwa sababu baba lao yupo, baba lao yupo anili pale Don Bosco Kionda. Yani nishazungumza pia stori yake hapa kuna siku. Yeye huwa bwana miongoni mwa watu ambao pia kwenye kikumi ni waaminifu sana, haijalishi hata kama haijalishi, anajali sana. Anasema kwa kweli mtunzi anaweza, kwani simulizi zinajenga sana. Nilikuwa kama namuona mke wa Baisali alipokuwa anakula chakula huku akiwaza kuhusu watoto wake. By Mama P wa 88. Asante sana Mama P. Anasema hivi Geza alikuwa mwanajeshi au ilitakiwa serikali impe hata chochote kitu kuwasaidia kumkamata jambazi na mtu mbaya kama Baisal. Ni mi Abeli Francis, inapatikana Nsamvu. Okay, sawa. Anasema dua anko nampa pole dada Tifa, asikose kutumia dawa. By Mama Nu kutoka kule Magadu. Asa limeniuma sana hapo kwa Latifa kupata maambukizi. Akasema yani simulizi nasikitisha sana Anko Sami, je, hayo yote tutayajuaje? Anasema Anko Mapendo, shikamoo. Tulimlaumu bure Geza wa watu, kumbe alikuwa anamsaidia kweli Alfani. Jamani, Baza George, saluti kwako, kazi yako ni njema. By Anita, asante sana Anita. Ananiambia Bwana Yesu asifiwe Uncle Sam. Wao, mi nimejifunza kutokukata tamaa, pia kuwa na maisha ya chini yasitufanye kuwa dharau. Uncle Sam ubarikiwe. Sasa simulizi ni nzuri, ila ongera kwake Geza. By Anita anasema Geza ongera sana kwa kazi yenye mafanikio, kweli ni askari zaidi ya askari. Nilipenda pia hapo leo wakati ilikuwa ni sehemu ya ngapi msikilizaji? Geza anaongea na Baisal, afu anampa Alfani, kwanza anamtambulisha kwa madaa sana. Huyu bwana jemedali, kamanda, si nini na nini. Alafu anampa sasa, afu Alfani anakuambia akaongeza, yani ujue bwana kuna mambo tu wa Uncle Sami bwana unaweza sana. Ukikaa kwenye mic hapo unaweza sana. Yani kuna kujiamini kunaongezeka. Yani George bwana, simulizi zako hizo ni hatari. Yani unafanya yani kuna kitu kinaongezekaga. Sasa Alfani alisifiwa sana, ye mwenyewe akasema kuna ujasiri ukaongezeka. Umeshaitwa kamanda, vyeo vyote umepewa wewe, IGP wewe. Sasa kwa nini usijiamini? Sasa mimi namuomba sana Mungu Anipe umaskini, ila sio maskini sana tena. Nahitaji anipe utajiri, sio utajiri sana. Nahitaji niwe ni mtu wa chini. Hajaniambia anaitwa nani. Akiombacho mtu ndicho anachopewa, na kinywa uumba, basi pokea ukiombacho na ukipendacho. Amina. Haya bwana, mi utajiri tu bwana, utajiri wa juu kabisa. Okay.